Global Exclusive.
Niko na Simon Msuva. Simon, kwanza unajisikiaje? Unaona timu Kiba amepata ushindi. Kwanza kitu gani ambacho kilikufanya ukaenda timu Kiba?
Kwanza mimi miaka yote niko timu Kiba. Samatta ni rafiki yangu, lakini tukiwa kuna jambo kama hili mimi na support koti. Ila leo nilikuwa timu Kiba na miaka yote niko timu Kiba, lakini pia nimekuwa na furaha kila ninapocheza lazima niwafunge.
Okay, labda jambo hili limeisha na unaona kuna namna gani ambavyo mnachangia jamii kutokana na Nifuate?
Ni kitu kikubwa. Kwanza kitu anachokifanya Samakiba ni kitu ambacho cha kipekee. Sisi mimi nafurahia wanachokifanya na ndio maana sisi wengine tunakuja kuwapa support. Kwa hiyo vitu kama hivyo wanavyofanya wanarudisha kwenye jamii. I wish na mimi siku moja nifanye kitu hata na msanii yoyote. Lakini kwa sababu Samakiba ameanzisha, sisi wengine tunawapa support. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Tuliona mna collab si na Billnass, sio ile video ilikuwa inasambaa sambaa tu, labda utakuwa na Billnass kwenye hili jambo.
Ndio. Amna msanii yoyote atakayekuwa tayari nitafanya tu.
Okay, labda umeona leo, labda tu umesikia pia kwamba Mpole kule kapachika bao.
Ndio.
Reti ya wao wawili inaonekana kuwa kubwa, battle lao inaonekana kuwa kubwa kila siku. Unaweza kuzungumzaje hili? Na tunakumbuka na wewe yaliwahi kukutokea katika ligi kuu.
Yeah, nakumbuka mimi nitokea kipindi hicho nilikuwa mimi Abdalhamani, Mbaraka Yusufu, Ramadhani Kichuya. Mimi napendaga sana mabato kama haya. Napenda sana. Yaani mtu akiwa anafunga huku na mimi nafunga huku. Mimi nafikiri ni kitu kizuri kwa yule Mtanzania mwenzetu George, na mimi naamini uwezo wake. Na Mayele pia ni mchezaji mzuri, lakini yoyote anaweza akachukua tu. Kwa sababu bado zimebakia mechi tatu sijui nne, kwa hiyo yoyote ana nafasi ya kuchukua.
Unaona hizo mechi tatu labda zikiweza kuwafaa Young African ama kwa kumbeba zaidi ama kumnufaisha zaidi Mayele?
Ni kwa sababu ni klabu kubwa anacheza, ina exposure ya vitu vingi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema Mayele ana exposure ya vitu vingi, lakini bado George ana nafasi kubwa na yeye ya kufanya vizuri.
Msuva, leo umefunga, mashabiki zako wamemisi kuona vitu kama hivi ulivyokuwa ukivifanya uwanjani. Leo muambie chochote.
Hawa sio na wasiwasi, soon wataniona uwanjani tu.
Shukrani.
Asante.
Okay.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.